Tunaendelea na mazungumzo yetu. Tabu Charles, nataka nianze na wewe. Umesikiza taarifa ambayo sauti yake Jamila Mohamed kuhusiana tuna miungano ambayo Raila Odinga amekuwa nayo na viongozi waliotangulia, marais na kadhalika. Unahisi kwamba ni miungano ambayo imeleta faida kwa wananchi ama ni miungano ya kibinafsi kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, mimi naona kwamba hii muungano si mbaya, manake mimi kama mzalendo napenda amani, napenda watu wakae pamoja wafanye kazi. Kuna mtu anaweza kuwa na kasoro, lakini asiwachwe na hiyo kasoro, arekebishwe. Na akipata mtu ambaye anaweza kumrekebisha, tusikashifu. Tuweke tuone itazaa nini kwa hii muungano. Tazama, mbona mkukashifu tu 207 ndio ilileta hii katiba mnaongelea, walivyoungana na Kibaki. Mbona mkukashifu wakati wa Uhuru? Ndio ilifanya mabarabara zikatengenezwa. Leo hii akiungana na Ruto, ndio hatukatai mabaya amefanya. Mui huwa mwema.
Tabu Charles, kitu ambacho nashukuru umeleta mambo ya ukosoaji na kukashifu, lakini wakati wa kampeni wao wenyewe walikashifiana.
Mui huwa mwema.
Ina maana kwamba mmoja hakumwamini mwenzake. Sasa nani amebadilisha nia wakati gani na ni kitu gani ambacho kimefanya abadilishe nia na kwa niaba ya nani?
Sawa. Kama mimi naamini usaidizi, kusaidia mwenzako si mbaya. Haimaanishi kwamba tulikampeni ulikuwa mrengo hii na mrengo ile. Kitu inafaa kuangaliwa ni Kenya kwanza. Tuweke Kenya mbele, ubinafsi yetu tuweke nyuma. Manake kama Kenya itaanguka, itaanguka na sisi sote. Na kama kuna mzee mwenye hekima ambaye tumemheshimu, ambaye tumempatia wadhifa kwa umbele ya uongozi, arekebishe. Hawa ni kama mwanae, anaweza mrekebisha aweke parapara. Kesho umesikia watu wa Busia wakisema, baba, mrekebishe vitu zipungue bei. Hizo ndo vitu tunataka. Yaani mtu wa kawaida apate mapato, apate nafasi za kazi. Tusikuwe nafasi za kazi za kusemwa, bali tusizione. Wafadhili wanaweza kuja Kenya kama kuna maandamano. Na hao wenye fanya biashara watafanya biashara kama watu wanafanya maandamano? Haiwezekani. Wacha tupunguze siasa, tuanze kuangalia kazi na tuone kazi zinafanyika kwa haki. Na mimi naweza kosoa kitu moja. Rais aangalie watendakazi wa serikali. Kuna watu wanaleta mambo ya kunajisi serikali ndani ya serikali.
Zuia hapo kidogo Tabu Charles. Umemsikia Bwana Tabu Charles akizungumza. Kwa bahati mbaya au nzuri, wakati miungano hii au mikataba ya kisiasa inapofanywa, kuna wale ambao hufaidika na kuna wale ambao hukosa, haswa nyinyi ambao ni wanasiasa. Umeona katika bunge la kitaifa, bunge la seneti, kuna wale ambao wamekuwa wakiikosoa serikali. Sisemi kwamba wanaipinga, wanaikosoa ili hali wako ndani ya serikali. Wale wanamuunga Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais. Wapo wabunge ambao wamepoteza nafasi zao, nyadhifa zao katika kamati za bunge, bunge la seneti na kadhalika. Sasa ikiwa kuna miungano kama hii inatokea ambapo kuna wachache watadhulumiwa kwa kuondolewa, halafu wachache wafaidi, kuna demokrasia aina gani ambayo inafanyika katika miungano au mikataba kama hii?
Nimrod, mimi maoni yangu sio maoni ya Kenya Kwanza ambapo mimi natoka. Nakubaliana na wao kwa miungano ya freedom of association. That one I have no problem. Lakini miungano ya kisiasa wache ifanyike kikatiba. There is pre-election pact na kuna ile baada post-election. Sifanyike kisheria. Maanake Nimrod, watu huenda kwa siasa na wana hizo agenda ambazo walikuwa nazo za political ideology, vile tutapeleka serikali mbele. Na inafika mahali ambapo sasa wewe ambaye ulipigania serikali unajipata huko nje kwa sababu pengine kutaka kuleta other new marriages. To me, my personal view, siasa ya Kenya wacha tufuate tu vile tulifanya kampeni zetu, na kama kutakuwa na post na pre, wacha ifuate kisheria so that hakuna mtu atahujumiwa kwa kuondolewa ama kufanya namna gani. So mambo ya katiba imetupatia mambo ya ile freedom of association. Mheshimiwa Raila pamoja na rais wangu wakikutana, freedom of association, that is okay. Lakini kusema kwamba tunakuwa na muungano ili tupigane na ufisadi ama tunakuwa na muungano ili devolution ifanye kule chini, that one to me is wrong. Kwa sababu ukiwa serikali wewe unajua kwamba I have katiba inatuambia kwamba lazima devolution ifanye kazi, and we must speak by examples. Ile nyumba ambayo inatakana ihakikishe kwamba devolution inafanya kazi ni Senate na Parliament. Saa hii ukiangalia National Assembly, unajua saa hii mimi pele nipo both wale wabunge wa Raila na wabunge wa Mheshimiwa Ruto wako katika assembly. Kama agenda ingekuwa mambo ni devolution, Si lazima kulete mkataba wa kusaini. Hakikisha kwamba devolution inafanywa. Imekuwaje wakati tumesema kwamba shilingi 400 and around 11 billion itakanaenda kwa counties, the same same houses ambao sasa wanasema kwamba tunataka tuhakikishe devolution inafanya, mnakata devolution money ya kwenda counties hadi 390, and yet we are saying tunataka kuhakikisha kwamba devolution inafanya, corruption inafanyika, wakati Auditor General ametoa ripoti kwamba you members of parliament, you are not supposed to implement, kuna misuse of CDF money, mnaanza kumpiga vita ndani ya nyumba kwamba it must be vitu kama hizo. Mimi sioni iki add up.
Asante sana Tony. Nafikiri sote tutaungama kwamba serikali hii ikiwa ina nia itatekeleza jambo fulani. Tumeshuhudia wakati wa kampeni za Raila Odinga katika uwenyekiti wa AUC, serikali hii ilitumia rasilimali, hali na mali, viongozi kuzuru maeneo tofauti na kadhalika, rais yeye mwenyewe akiwa kiongozi wao. Pili, wakati wa kumuondoa naibu rais aliyekuwepo Rigathi Gachagua, kulikuwa na msisimko, mchakato ambao ulitekelezwa pasi na maagano yoyote, mikataba na kadhalika. Kwa sasa hivi kuna Wakenya ambao wanahisi tabu ziko nyingi. Kwa mfano, mfumo wa SHA haufanyi kazi. Kuna wanafunzi ambao kwa sasa hivi hawawezi kupata ama kugharimu ama kumudu gharama za kusoma katika vyuo vikuu kwa sababu ya kukosa mikopo. Kuna matatizo yanawakumba wananchi. Sasa wengi wanajiuliza ikiwa kulikuwa na misukumo tofauti ya kisiasa ya kumhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anaondoka mamlakani na rasilimali zinawekwa pale, ya kuhakikisha kwamba Raila Odinga anashinda kiti cha AUC na rasilimali zinawekwa pale. Kuna yule anajiuliza, kwani hatuwezi kuweka rasilimali za kutosha kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya sera ambazo zinatekelezwa ili miungano hata kama itafanywa isiwe na maana yoyote, kwa sababu tunaona sera zinatekelezwa. Jerry.
Kwanza kabisa mimi kama Gen Z kwa njia ambayo ni ya kiheshima sana, nadhani tukaweza tukaandika mashida ya Wakenya chini, SHA, overtaxation, infrastructure, lack of capitation in school, tukubalishwe kwa miezi 6 haya matatizo ambayo Wakenya wako nayo yote yaitwe Rigathi Gachagua yanaweza yakasuluhishwa kwa njia ya haraka sana. Bunge italala mpaka saa 5 za usiku, saa 6 za usiku, government printer itafanya kazi hadi asubuhi, mradi tu waondoe hiyo shida ambayo inaitwa Rigathi Gachagua. Na kuambia hivi leo, kungekuwa na jambo ambalo linahitaji la kisiasa kusuluhishwa, everybody will be working even late hours. Lakini inapokuwa mambo ya SHA, sijui kwanza kutengenezwe task force, inapokuwa ni mambo ya accountability, sijui kwanza nani wafanye audit, lakini mambo ya kisiasa Kenya hii imekuwa ni mambo ambayo yanasuluhishwa kwa haraka sana. Wakati ambapo tuliona baba akienda huko AUC, tuliona the delegations that were taken there to go, yani shamra shamra, sherehe na kila kitu. Sijawahi ona serikali siku hata moja imetenga watu, maafisa wa polisi waende kwenye vijiji, waende kwenye cities, wakaulize watu, mnahisi ni afisa wagani waliofanya mauaji ya Gen Z? Mnahisi hizi abductions tunaweza tukafanya nini sisi kama idara ya polisi ndio ziweze kuisha? Kwa sababu it's wrong for the government to be solving political problems in this nation with a lightning speed, lakini ikifika ni mambo ya Wakenya yanakuwa ni mambo ambayo we can wait, inakuwa ni mambo ambayo lazima kufanywe investigations, inakuwa ni every other reason that is being given kufanya tu kana kwamba muda upite, and at the end of the day things are ignored.
No.
For the last 1 or 2 months we've been talking about femicide. Right now nobody's talking about it, including the government. All their focus is to bring political stability in their mentality, what they call political stability. But they forget the young people are still agitated. The parents back at mashinani bado wako na hasira. Na hivi ni kusema ya kwamba labda serikali inafikiri ya kwamba imecontain siasa, lakini leo hivi kukaitwa maandamano, serikali inaweza ikapata 2 times the agitation that people had in last year June 2025. Kwa hivyo mimi nikiulizwa kwa hivi sasa, serikali ichukue tu fursa moja, iassume tu our Kenyan problems are their political problems and they solve them.
No. Mundalo, kuna wakati ambapo Rais William Ruto alizungumzia deni la taifa na akasema, nafikiri aliagiza kuwepo kwa udadisi ama ile tunaita audit.
Leo hii hilo swala limejitokeza tena siku ya Ijumaa katika mkataba. Sasa ndio hatuelewi ni jambo la kisiasa. Wakati akilitangaza mara ya kwanza lilikuwa jambo la kiserikali ama la kisiasa? Kwa sababu ikiwa amemleta Raila Odinga ili wakubaliane kwamba tutafanya public audit ya madeni yetu, ni kwamba sasa linaondoka kuwa jambo la kiserikali ama kitaifa, linakuwa jambo la kisiasa. Sijui ufafanuzi wako ni upi?
Ufafanuzi wangu, Nimrod, nitakurudisha pale ambapo nilikwambia kwamba kuna an animal inaitwa political goodwill, na hiyo kuwa jambo kubwa sana katika leadership of any country because the president is a political leader. Unaona yule umeangazia pale na tukaangalia masuala ambayo mwananchi amesema pale. Uliona wale wananchi ambayo kuna mwananchi ambaye paka amepiga magoti.
Kuna mtu amechachawa kweli pale, naam,
Amepiga magoti akasema, "Baba, ingia, ingia sana katika serikali."
ambaye ameshabikia.
Huyu ni mwananchi ambaye, Nimrod, yeye kwa mtazamo wake, for as long as kiongozi wake ambaye ni Raila Odinga hayuko part and parcel of this government, anaamini kila kitu ni bovu. Kwa hivyo huu ni mwananchi ambaye, Nimrod, ukienda kule nje kuna Wakenya ambao hata when government puts out an advert ya kazi hawajaribu hata kuapply hizo kazi kwa sababu wanaamini kwamba hii serikali si yetu, kwa hivyo hizo kazi hatutapata. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kinahitajika, Nimrod, ni hiyo goodwill kwanza, kwamba kila mtu aweze kuona kwamba there is a semblance of direction. Tunaanzia pale, na ndio hapo unaona sasa mambo ya public debt ambayo yanakuleta pale kwamba kila wakati tukiongelea public debt tumeweka ndani siasa nyingi, kwa sababu unapata kwamba kuna yule mtu ambaye ukimleta kwenye studio, Nimrod, kuongelea public debt, ataifanya, he will stretch it to the worst even if it means aongeze chumvi ndani, na yule mwingine naye pia ana stretch to the best, pia yeye anaongeza chumvi kuhakikisha kwamba kila mtu ana pull towards the area. Kwa hivyo inafanya kwamba mwananchi hatujawahi jua exactly what is our public debt because all we listen to is political emotions. Na ndio sababu kwamba wakati viongozi wa kisiasa wakikuja and calm down the political temperatures, sasa tunaweza kuwa na a sufficient audit of the public debt.
Kwa sekunde chache sana nataka kwenda kwa Wanja, kwa sababu umesema kwamba lazima kuwe na uwajibikaji. Wakati akitangaza rais kuhusiana na public debt, je, alikuwa hana nia ama hana ukweli wa kutekeleza mpaka sasa ama namna gani?
Na shuku kwamba na siwezi mzungumzia rais, lakini nikiangalia yeye kama rais lazima he was very honest about it. But shida ni kana kwamba you can want to do something, Nimrod, katika hizi political offices, lakini kuna ile public good ambayo unahitaji na kuna ile political goodwill. Mwenzangu hapa ambaye ni mwakilishi wodi, ambaye ni mwanasiasa ambaye amepigiwa kura, nina uhakika kwamba akikueleza kwamba akianza kufanya matako katika ile wodi ya Luanda, kuna yale mambo ambayo he has very good interest to do, lakini ile lazima atafute, kuna viongozi wale wa sijui mtaa gani, kuna kiongozi wa wapi. Huyu mtu akikataa aseme kwamba hiyo masuala ambayo mwakilishi wadi anafanya hayatakikani, it does not matter even if the MCA is trying to give biscuits to everybody, it will not work.
Ni sawa unasema hivyo Mdalo, lakini inanishangaza kwamba kuna masuala ambayo anaweza akatekeleza akitaka, lakini kuna masuala ambayo yanamshinda kutekeleza hata kama ni ya kisiasa.
So lazima apate political goodwill. Kuna masuala ambayo yanahitaji kwamba kama wanasiasa lazima kukuwe na environment right ya kisiasa ndio ufanye ambayo.
Asante. Zuia hapo.
Hiyo ndio neno ambayo, Nimrod, nashuku nataka sana unitafutie neno political goodwill katika lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili. Uzuri kipindi chetu tunaruhusu lugha zote mbili, bora tu usilete Kifaransa maanake wengine watatatizika. Wanja, amezungumzia ufuasi na ukwasi kwa wanasiasa na wafuasi wao. Je, kuna makosa ama kuna hofu ya kuwa na ushabiki kama alivyozungumzia? Umemsikiza yule jamaa kutoka Busia kwamba wakati Raila Odinga akisema kuna maovu yanatendeka anakubaliana nayo. Wakati Raila anapoingia katika serikali anapiga paka magoti akishukuru. Sasa kama tatizo letu ni sisi kama wananchi ama wafuasi wa wanasiasa, kuna hofu ya kuwa na ushabiki kama ule kwamba unafata tu upepo pasi na kuangalia hali za kiuchumi, mazingira na kadhalika. Je, tunaamini sana wanasiasa ama namna gani?
Ni kweli wanasiasa huwa wanaaminiwa na pengine hiyo ndio sababu imetuma hata wakifanya vitu ambayo Bishop wangu Muheria anasemanga lack of political hygiene. Yani I think kwa Kiswahili tunasema tabia mbaya ya kisiasa. The reason why huwa wanafanya bila kushtuka ni kwa sababu wamedhani wakishafanya kitu yote Wakenya hawatawauliza maswali na wameendelea kukuwa na hiyo liberty. Lakini yule mtu ambaye ako na hayo mawazo ni mtu ambao anasahau June 25th wakati ambapo siasa ya Kenya ilipiga a 360 degree, ikapiga U-turn. Hiyo siku ni siku muhimu sana. In fact, kama ni nchi ingine hiyo siku ingefanywa public holiday. Sijui itaitwa aje, lakini itakuwa siku ambayo Wakenya walisema hata kawe ni mheshimiwa wetu, ukifanya vitu zenye hatufurahi tutakuchapa. Ilikuwa so symbolic kwamba wa vijana na watu wameingia bunge kusema kama sisi tumewatuma kututetea tutajifanyia direct representation, na wakakula mchele. But hata sio kwa mchele sana, bali ni kusema kwamba mahali tulipo sasa, of course sycophants hawatawahi kosa kwa vyovyote vile, kwa sababu unajua hata kwa siasa sisi ambayo tumeelewa siasa zingine tumejua kuna watu ulipwa ndio wa dance. Lakini ukweli ya mambo ni kwamba Kenyans wameanza kufika mahali wanauliza maswali. Wacha nikupa mfano mzuri. Unajua pia vile dunia inaenda, sisi hatuishi peke yetu in isolation. Tunaishi kwa dunia ya kimataifa. Tuko na tunaangalia angalia. Unaangalia nchi kama Sudan. Sudan tumejua mambo yao vile wamekuwa na historia yao. And then unaona Janjaweed au watu wabaya RSF wamefurahia na wanatengeneza serikali mpya ya sijui ni ya upinzani ama ni serikali a parallel government wanaitengenezea kwa nchi yako. Kwa dunia yote hiyo haikai sifa mzuri ya nchi yako kwamba nchi ingine wako na vita, watu wanauawa, lakini wanapata nchi yako is a safe harbor. Unajua hata ukitetea, unajua kuna vitu zingine hata kutetea ni ngumu. Unaona kama kitu ya SHA. Kitu ya SHA ni kitu ambayo hata kama mimi ni mfuasi wa rais, hata waliposalimiana, hiyo imekataa kuteteka kabisa. Hata wale ambao wanatetea wamechoka pia. Kwa sababu Nimrod, unajua kama nilivyosema last time, watu hawaendangi hospitali kufanya sherehe. Ukiona mama mgonjwa amefika mahali anaenda Ministry of Health kuteta, na the next thing badala ya kumsaidia mashida zake mnamkidnap in a private hospital. Kwa hivyo inamaanisha hata amelipa more. Unajiuliza ni nini hiyo inafichwa kubwa ati mtu ambaye anatetea yeye na wagonjwa wenzake ananyamazishwa. Kwa hivyo hata kama Wakenya wako na hiyo ubabe ya kutetea na kudance, inafika mahali unaangalia vitu zingine zinakataa kutetewa. Kama kwa mfano, kuna issue ya watoto wakiwa kwa shule. CS Badi alisema kama kuna pesa huko umepewa last time, tukienda the next financial year tutakupatia. Sasa unajiuliza hawa ma principals, kwa sababu tunawajua wanapewa dengu na chakula za kupea watoto on loan from the sellers, unataka huyo principal afanye nini? Na ni government ilisema basic education is free. Kitu ingine Nimrod, na najua unataka nimalizie malizie, nitasema hata nchi yetu I think rais imefika mahali ni kama hata yameanza kuona hai nikaa tupelekane na watu vizuri. Juzi ameita IMF akawaambia kujeni tafadhali mnisaidie kufanya governance and corruption diagnostic. Kwa sababu sasa akiangalia upande Auditor General ashatuambia vitu, akiangalia upande Citizen na wengine wameshatupatia a report ya ku break vile vitu zinaenda vibaya. Kwa hivyo ubabe hii watu kusherekea sherekea itakuwa watu watalipwa kudance, lakini mwishowe wananchi hawajafurahi.
Naam, asante. Bwana Rocha, kuna uwezekano wa serikali ambayo imechaguliwa na wananchi, kwa sababu serikali hii ya Kenya Kwanza ilichaguliwa na wananchi kwa wingi tena. Inawezekana kwamba serikali inaweza kutekeleza majukumu yake kama ilivyoahidi wananchi pasi na kutegemea usaidizi aidha kutoka upinzani, kwa sababu mradi inatekeleza yale matakwa iliyosema itatekelezewa Kenya. Hakuna tashwishi kwamba lazima tuungane na fulani wa fulani ili tuonekane tunafanya kazi.
Ndio, ni kweli kwamba ni kweli serikali inaweza kutekeleza mambo haya bila hata kuungana na mrengo ule wa upinzani. Ili pia ni bayana kwa taifa zima, na ni wazi kwamba Kenya ni demokrasia inayokuwa, na sisi kama wananchi tunafaa pia tujiulize pia maswali nyeti. Tuache kuwa na zile siasa za kibinafsi ama za watu, na tuko na zile siasa za sera. Maana kwa sasa ni jambo la kusikitisha tukiona kwamba wengi wa Kenya wanafurahi kwamba ndio baba ameingia na UDA, lakini tujiulize, je, baba kuungana na UDA bei ya chakula itashuka? Maana wengi wetu ama kama sisi kama wanafunzi tulikuwa tumekuja kwa hamu sana tuone kama ile new funding model vile baba na Ruto wameshikana sasa ingekuwa scrapped off ama hata HELB ingewekwa, lakini kwa zile points zote walizotaja ni mambo yale yale tu, ahadi tupo, ahadi za porojo, lakini ule wakati wa kutekeleza hakuna jambo ambalo anafanya. Sasa mimi kama kiongozi wa vijana nimepatia tu huu kama hivi mwezi, tuone ikiwa maisha yatabadilika. Iwapo basi mambo yatabadilika, basi nitashukuru sana kwa kuwa wababe hawa wawili muungano. Lakini ikiwa mambo yatazidi kudorora zaidi, ile payslip ya mzazi ambayo hata haifiki hata 100,000 ikatwe na 30% ifike 80, tena yashaingia hapo, housing ingia hapo, alafu tena at the same time ile uko na watoto wanne wako campus, wako band 5, so hata then kuna loan, kuna sacco. Sasa hata wewe pia hata kama mzazi hata uko na stress mingi sana, maana mpaka mimi sasa badala if I'm to be very frank, baba yangu siku hizi hata huwa angalia TV, maana alichoka, maana stress imemjaa kwa akili, pesa hakuna, wana sasa wanamzungusha.
Lakini natumai leo anaangalia kwa sababu
Yes, siku hizi yeye hata alisara kabisa, alikataa, maana ni kama wanamzungusha kama rinda, unaona?
Asante. Haya, tunatumai siku nyingine atatazama akiwa na imani kwamba mambo yatabadilika, na pia najua umezungumzia suala la subra huvuta heri.
Ndio.
Tony Barasa, kwa nyie wanasiasa kazi inakuwa ngumu zaidi wakati wa miungano kama hii, kwa sababu Mkenya aliyekuchagua alikuchagua kwa lengo fulani.
Sana sana.
Sasa mara nyingi anakuuliza wewe maswali. Yale matatizo ambayo Rais William Ruto anakabiliana nayo saizi kitaifa si matatizo ambayo wewe unakabiliana nayo. Kuna uwezekano ukapoteza kura kwa sababu ya muungano kama huu ikiwa utaushabikia. Sasa sijui nyinyi wanasiasa mmeuchukuliaje muungano huu, iwe mko ndani ya Kenya Kwanza, mko ndani ya vyama tanzu vya Kenya Kwanza na hata wapinzani wenu katika chama cha ODM
Nimrod, ukweli wa mambo upande wa kisiasa, hii miungano mara nyingi huwa ina cost watu almost 70%. Na ukiangalia vizuri Nimrod, body language wanasiasa wengi wengi sasa wako on loan. Na mfano rahisi ni kwamba wakati tumesema finance bill ni mbaya, wabunge wengi walikuwa wanasema hai ni nzuri, ni nzuri. Wakati rais amesema kweli ni mbaya, uliona wabunge wakisema hey, Igwe, kumaanisha hawa wabunge wenyewe hawatumii fikra zao, ni kama inakuwa controlled na wako hapo kwa sababu pengine hiyo mambo ya presidency.
mwenyewe kwa sababu ya Gen Z.
Kwa mfano nikianza kupiga pengine nitakufanya nini, nitakuwa branded na, lakini wengi wao Nimrod, kwa sababu mimi sijikubaliana sana na hizi miungano. Hizi miungano hazidumu. 6 months to election utapata kwamba sasa wanasambaratika kabisa. Na nilichukulia kwa body language ambayo Mheshimiwa Raila alisema kwamba huu si muungano, huu ni mkataba. Ni mkataba ambao mambo fulani yasipotekelezwa, yakitekelezwa pengine in future tutakuwa hiyo peke yake ni statement. Na wale wanasiasa ambao kwa mfano sisi tulisema tutaleta hii na hii, unajua tuko na miezi 6 ya kufanya kazi ya kupeleka development kwa maeneo zetu. Sasa sisi kwa mfano mimi ambaye nilichaguliwa kwa serikali na watu Bungoma wanajua tuliahidi ABCD na tuko na miezi 6 ya kufanya kazi. Isipofanyika mimi ndaambiwa faida ya sisi kuwa kwa hiyo serikali ilikuwa ni nini
Kwa mfano leo Rais William Ruto anaanza rasmi ziara hapa katika kaunti ya Nairobi, si miradi kadhaa wa kadha ambayo imepangiwa kufungua na kadhalika, na inatazamiwa kwamba atajumuika pamoja na Raila Odinga.
hapa Nairobi.
Sasa ni swala la kimaendeleo ama ni swala la ile kwa kimombo wanasema testing the waters, kuangalia umaarufu wetu uko namna gani? Kwa kifupi sana,
Yote iko kwa pamoja, kwa sababu kuna maendeleo, vitu ambazo wanaenda kufungua ambayo kweli ni maendeleo, lakini pili wanataka kutest waters. Hii muungano yetu imeshabikiwa vipi? Usisahau kwamba after kufanya muungano, kusaini mkataba wao, kuna yale yalifanyika Kisii wakati Mheshimiwa Raila ameenda kule, jambo ambalo halingekuwa imagined kwa mtu yeyote kwamba linaweza fanyika, lakini imefanyika. Kumaanisha nini? Kwamba kuna watu huko chini wengi ambao hawakuwa satisfied na mambo ambao walikuwa wanayaona, kwa sababu wao wanajua kama ni upinzani, wache upinzani ikue, iweke serikali iliyopo kwa checks and balances. Na serikali iliyopo pia iko na majukumu ya kikatiba kufanya maendeleo across the nation bila kujali kwamba kule kulikuwa kwa upinzani ama ni kwa serikali. So that come 2027 uwe serikali iwe judged accordingly.
nitakuja kwako Njeri.
Kama ni ile opposition sasa watakuja kwamba waseme hii serikali mliiweka hii kufanya hivi na hivi, we have better position kutupatia. Unaelewa vitu kama hizo.
Najua kwa kuwa kiongozi wa kitaifa wa vijana, pengine siku moja una matamanio ya kuwa mwanasiasa. Tabu Charles, itakuja kwako moja kwa moja. Kwa kifupi tu, unahisi kwamba tunatumia muda mwingi katika masuala ya kisiasa na sio kupenda kwetu, kwa kuwa viongozi wa kisiasa wanatupa mwelekeo huo, iwe ni Jumapili, Jumamosi, mazishini na kadhalika?
Nakubaliana na wewe Nimrod sana kwamba kama nchi tunatumia muda mrefu sana tukiangazia masuala ya kisiasa, lakini mahali sikubaliana na wewe ni kwamba ni wanasiasa tu ndio wanatufanya sisi tuangazie masuala ya kisiasa. Ningependa kusema kwamba ni mwananchi anapenda siasa sana. Ukiingia katika kanisa kama kiongozi, uende pale uzungumze yale masuala ama kwenye mazishi na uzungumze masuala ambayo hayana siasa, ni mwananchi ndiye anakulazimisha wewe uweze kuongea siasa. Na unapata kwamba hata wakati ambao wanasiasa wanajaribu kufanya kitu ambacho wenyewe wanasema hakina siasa, kama vile nakwambia muungano wa Raila Odinga na Rais William Ruto waliungana na wao wenyewe wakasema kwamba hili si jambo la kisiasa, hili ni, na wakatuambia kwamba haya ni masuala 10 ambayo tunataka kutekeleza kwa huu muungano wetu. Lakini sisi kama wananchi tunaendelea kwamba lazima tujadili siasa kwa huo muungano. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tunapenda siasa sana, Nimrod. Na kama mtu ambaye mimi ni hata katika uchaguzi uliopita, kabla niingie pamoja na Wanja katika chama cha Jubilee, nilikuwa nimesimama kura kule Bungoma kuwa seneta na nitasimama tena. Lakini lazima tuambiane ukweli. Mwananchi wa Kenya anapenda siasa sana. Na ndio sababu mtu yote ambaye anaanza kugombea kiti, Nimrod, utampata kwamba kama ulikuwa unamhost hapa kabla hajatangaza kusimama, akitangaza kusimama, unaona kila wakati akikuja hapa, wakati una ndugu yangu pale anaweka ile kamera on, anaanza kuongea siasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Anakuwa na msimamo tofauti.
Sio haswa ni mambo ambayo anayaamini, lakini anaona ni kana kwamba it is now pure politics. Kwa hivyo mwanasiasa anaweza laumika, lakini mwananchi sana sana, mwananchi anapenda siasa.
Tabu Charles, maoni yako?
Mimi
Manake leo rais anaanza ziara, wewe ni mkazi wa Nairobi, umepiga siasa hapa, kitu gani unahisi unataka kuona tofauti na ahadi alizotoa hapo awali? Yapi aweze kutekeleza, yapi hajatekeleza ambayo anastahili kumweleza mwananchi, na ikiwa hajatekeleza, kitu gani kimemkwamisha kutekeleza kwa mwananchi wa Nairobi?
akishaleta ile joto ya kisiasa kidogo ikapungua kama vile imefanyika, watembee vile wanatembea, na zile miradi ziwe ni miradi kweli, na tunataka kuona miradi za wafadhili. Unaona zile miradi ambayo zinaleta vijana kwa zile makampuni industrial area wapate kazi. Akiwa anaweza fanya vitu kama hizo, tunaweza shukuru, manake anatoka pale kama vijana wameingizwa kazi. Lakini kuna miradi zingine za serikali zile ni za muda, mapato yao ni ya muda fulani. Hatukatai, si mbaya, lakini tungependa wawekezaji wakuje Kenya kwa wingi, na wawekezaji pia hawezi kuja kama sisi wenyewe ushuru wetu iko bado juu. Lazima tuangalie vile tunaweza punguza hizi maushuru. Lazima tuangalie vile tunaweza punguza angalau gharama ya stima, ya kawi. Unaona? Hizo vitu tukiweka chini, wawekezaji watakuja. Alafu tuwe na urafiki, tusiweke mvutano sana kwa nchi. Hatutakuwa na amani. Manake hizi vitu, nafasi za kazi, hata majenzi wanaongea. Mimi sasa zingine mimi nakaa chini, manake mimi nimeziona na nimeona wakati wa 96 maandamano vile ilikuwa, nimeona maandamano ya 2002 vile zilikuwa, nikaona paka post election. Mimi kama Tabu Charles, hata maisha yangu imeharibika juu ya kutetea wananchi marakati.
Wa mwanaharakati
Mpaka sasa hii tulikuwa tunanyima paka pesa ya kufanya kazi nchini. Wacha sasa hii wanalia tu wamenyima pesa na Trump ya madawa hii ya kuleta madawa. Na kuambia viongozi hawa wanalia mambo ya madawa, ndio walikazia pesa ya civil society. Sisi tukiweka mkakati ya hawa raia ambao mnaona hawa, sasa hivi wanalia pesa ziko kanisani, ni vile hazijafika kwao, zikifika kwao watalia. Wakati wa kwao waliaji. Mimi nakwambia ukweli hawa watu. Naona kwanza kitu moja nikwambie Rashid. No, sorry, nikwambie Tabu. Hawa Wakenya wenzetu wanasemaga hivi, mkuki tamu kwa nguruwe lakini kwa binadamu ni chungu.
kwa binadamu. Zuia hapo, umezuia vizuri Jerry, nakuhakikishia nikianza tena tukirudi naanza na wewe, tafadhali kuwa na subra. Mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, tukirejea tutakuwa tunapata kauli zetu za mwisho kuweza kujua mbivu na mbichi kuhusiana na mikataba ya kisiasa. Usiende mbali.